Bakusibiriraga gawe ganje kwa jina la Yesu. Haleluya. Yale waliokuwa wanakufahamia wanakuwazia kwamba utakufa masikini, lakini nimeleta habari njema, ukishakubali Yesu hautakufa masikini. Haleluya. Walikuwa wanakufikiria kwamba unalewa zinaishia pesa zote kwenye pombe, lakini nimeleta taarifa, ukishakubali taarifa hii lazima maisha yako yabadilike. Haleluya. Nataka nizungumze nawe kwa ufupi, maana jua limeenda na usiku tutakuwa na ibada na yenyewe tunakukaribisha. Haleluya, haleluya. Asante Baba. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamekutathmini tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamekufikiria kivingine. Asante. Haita nisumbue eti. Haleluya. Unaona? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamekuwazia tofauti. Kuna watu wamekufikiria kivingine. Kuna watu wanafikiria vingine. Kuna watu wamekupigia hesabu kwa tofauti. Nipe tu hiyo hiyo mwanangu. Hii inanizingua. Ila niongezee nguvu kwenye hii. Haleluya. Usinipotezee jamani. Hebu niongezee tu hii nguvu kwa hii. Niongezee nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuli na bandu bamo bakusibiririye kuti shuhayisira moja kwa moja. Kuli namna na bandu she bakusibiririye kuti iwe she maisha gako shegari. Wakati bakubonayo uonela. Haleluya. Kuli na bandu beba kwanza ufwe shutafanikiwa na hamo. Kuli na bandu beba kwanza uteje bila kuba na hona hamo. Lakini leo nimeleta taarifa. Taarifa yenyewe ndiyo hii ya kwamba ukilikubali hili jina ninalolihubiri jioni ya leo linatofautisha tofauti kabisa na wanavyokufikiria watu, itakuwa ni vingine. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni waganga walikupa masharti, walikupa masharti kwamba unapolala kitandani kwako usiangalie utenyaje kuutukuru watu kuutukuru ujenyaje kweli kuswera. Walikupa masharti waganga, lakini nimemleta mganga, mganga wa ajabu, mganga wa kutisha, ambaye ni mganga ambaye haleluya, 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 haleluya. Nimemleta mganga wa ajabu. Yeye dozi yake ni moja tu. Ukilipokea jina la Yesu, hiyo ni moja tosha, dozi tosha, ni dawa tosha. Waganga wale wa manesi wale wa kupima huko wanaweza kukuambia malaria hii, wanakupa vipimo. Asubuhi una meza, mchana una meza, jioni una meza, unapolala una meza. Usipomaliza ile dozi, malaria inaweza ikawa sugu kwako. Lakini mimi nimemleta Yesu ambaye ni dozi. Ukimleta huyo ukameza, ni dozi ya maisha.